Bwana, kwanza pole kwa matokeo kwanza, kwa sababu matokeo yako upande wako.
Ya kweli nashukuru.
Lakini pili, umewaangusha Wanatanga pia ambao walitegemea wewe ungefanya kile ambacho umekuwa ukikifanya sana. Ni nini kimekuwa kigumu leo kwako Kamote?
Kigumu sio kigumu sana, ni michezo, kwa sababu mshapangwa kwa upande wake, Mungu kamjalia, basi sio sote tuna Mungu. Kwa Mungu kamjalia, ameshinda. Nampongeza.
Kwa namna uliomtazama Mwakyembe, ni kijana bado mdogo na wewe ni bondia ambao umepigana muda mrefu, unaweza ukamzungumziaje Mwakyembe ambaye bado ana umri mdogo?
Mwakyembe ni mzuri, sio mbaya. Ni mzuri, nashamuona sana na leo nimecheza naye, ni mzuri. Ya confidence tu sema kidogo anakosa. Ya kwa hiyo nashukuru bondia mzuri, nimepata changamoto. Kwa sababu kwanza ni kijana. Kwa sababu mimi naanza ngumi sijui yeye yuko wapi. So nimeanza ngumi 90 huko.
Alikuwa bado anatembea na mama yake.
Ya sijui sasa. Kwa hiyo nimeanza ngumi 90 huko. Kwa hiyo ni muda mrefu sana ukiangalia. Kwa hiyo ni kwamba nashukuru kwamba kucheza na watu na vijana ili kuwaonyesha kwamba sisi pia tulikopo vipi. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba ameshinda, Mungu kambariki. Kama kitokea rematch no sweat, mimi niko tayari na vile vile pia nawashukuru mashabiki zangu kutoka Tanga wamekuja leo jioni na Costa wakiongozwa na mke wangu. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba wakuja kunipa support. Ilikuwa matokeo sio mazuri. Kwa hiyo hapa alipo tunamsubiri ndugu yetu mdogo wetu naye anacheza, tuangalie matokeo yake yatakavyokuwa.
Na maana wewe upo tayari kwa mechi ya marudiano, si ndio?
Niko tayari.
Matokeo leo umekubaliana nayo, si ndio?
Nimekubaliana lakini niko tayari.
Uko tayari?
Yeah.
Nataka uniambie ambacho kimekuwa tukifahamu sana. Nyinyi mabondia wa sasa wa Tanga, mmekuwa mnatokea Tanga wenyewe hao, mnakuja mnapigana hao, mnageuka. Dar es Salaam hamuitaki nyinyi.
Sio kama hatuitaki. Sawa, sio kama hatuitaki. Hakuna watu waliotuona, yani watu waliothubutu, yani kusema ngoja tumchukue bondia huyu wa Tanga. Ngoja tumchukue huyu. Kwa hiyo yani hakuna, yani Tanga kwamba Tanga na mikoa mingine wameacha kinyume nyume. Sio. Kwa hiyo sisi ndio maana kwa sababu umetuacha kimaskini, poa, ngoja tucheze hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kwamba makazi ya Dar kukaa yataka kazi, yani anataka uwe na shughuli, sio? Yeah.
Kuna tutegemee mapambano ya kimataifa kutoka kwako.
Mungu akipenda mtegemeeni. Yeah, Mungu akipenda mtegemeeni.
Haya. Bwana, asante sana Kamote. Mwalimu njoo hapa. Baba njoo hapa. Unaweza ukasimama na mwalimu, haina shida, haina shida. Bwana, kwanza baba, heshima yako.
Anashukuru, asante, asante, asante sana.
Tanga barabara ngapi?
Sisi mimi hapa Tanga kwa Minchi, Tanga
Kwa Minchi, Mtupie, Kisosora, Nguvumali, Mwazange, si ndio huko?
geni kwa Minchi, Chumba
Chumba cha wageni. Mmepoteza pambano Dar es Salaam Masaki. Ulimwandaa bondia wako kushinda lakini amepoteza. Kwako wewe unafikiri kipi kilifemea leo kwa bondia wako?
Kilifemea kidogo, kuna utata ambao ulitokea kifamilia ambayo hata ukiueleza hapa itakuwa tulifanya mazoezi kwa muda mfupi. Kulitokea matatizo ya kifamilia, bondia wangu akawa amepumzika mazoezi mpaka alivyokuja tumeanza mazoezi. Mazoezi yamekuwa sio ya kuweza kupitisha kupigana na vijana. Bondia wangu ni bondia wa siku nyingi, ni bondia mkongwe na akapigana na kijana wa sasa. Imekuwa kaonyesha pumzi yake kijana wa sasa, ndio maana na mchezo ndivyo ulivyo, amepata ushindi wa point.
Baba, unaposema kwamba bondia wako alifanya mazoezi kwa muda mfupi, unataka kuambia Wanatanga kwamba ulijiandaa kupigwa?
Hapana, hatukuandaa kupigwa, tuliamini tutapigana kwa sababu tunao utaalamu wa kupigana kwa siku zote, kwa sababu unajua bondia wa siku nyingi ana utaalamu wa kucheza hata kama mkono ukitenguka, yeye anaweza kupigana. Kwa kuona hivi na gemu ilikwisha pangwa, tukaona tuje tupigane. Nikamwambia bondia wangu, tumia knockout punch ili umpige knockout huyo aanguke. Sasa bahati mbaya mtoto naye akawa anatembea, ngumi zimemkosa kosa hivi.
Mwakyembe ulivyomtazama akimpiga bondia wako, ni maeneo gani alikuwa bora sana Mwakyembe leo?
Maneno waliokuwa bora mimi naona ni kukimbia. Kukimbia kwake kwa kupiga ngumi za mwanzo tu, manake tunasema jab jab. Hakuwa ngumi ambayo nimeziona mimi za kitaalamu. Mimi nilimuona bondia wangu alivyokuwa anapiga hapa kati hook. Nimemwona kidogo Mwakyembe anapiga straight punch. Sikuona utaalamu hasa wa ngumi ambao mimi ninaufahamu.
Uko tayari kwa pambano la marudiano?
No, tuko tayari na tutakapopata mapambano tunampiga kijana raundi ya 4 tu afikishi. Na uhakika huo.
Asante baba.
Mimi ni kocha wake Abel Kisuse, tuko Tanga, Tangamano.
Usineno kamara baba.
Aya, gero.
Asante mzee wangu.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine lali tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.